Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Leo vita vilivyopo ni vita vya irada, ni vita vya teknolojia, ni vita ya kisasa zaidi, ni vita ya matakwa. Adui hataki Irani istawi, adui hataki Irani iendelee. Lakini wananchi wa Iran wamepata ushindi, wamepata ushindi katika vita vya teknolojia. Hii ni kutokana na kustawi uchapakazi, ni kutokana na kustawi kwa uzalishaji, ni kutokana na kustawi kwa uandaaji wa ajira. Si maneno yangu, ni maneno ya Rais wa Iran Ibrahim Raisi. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRIB, IRIB News Agency, habari zilizonakiliwa na shirika la habari la Iran Pars Today, Rais Ibrahim Raisi ameendelea kusema kwamba leo katika mkoa wa Khuzestan tunashuhudia kuanza kazi kwa miradi muhimu ya kiuchumi ambayo imefanikishwa na wataalamu, imefanikishwa na mafundi, imefanikishwa na washauri na imefanikishwa na wafanyakazi wa ndani wa Iran. Ameendelea kusema Rais Ibrahim Raisi. Tuna visima vipya vya mafuta. Visima hivyo vinaitwa Jafir na Sepehri. Viko magharibi mwa mkoa wa Karon. Maeneo haya ya mafuta yameanzishwa kwa ushirikiano na uwekezaji wa benki za Iran. Na huo ndio uwekezaji. Huo ndio uwekezaji bora zaidi unaopaswa kuongezwa kadri iwezekanavyo. Amemaliza kuongea Rais wa Ibrahim. Amemaliza kuongea Rais wa Iran Ibrahim Raisi. Ni kweli Iran imepata maendeleo katika nyanja mbalimbali. Iran imeendelea katika upande wa teknolojia, inajitegemea kwa vitu vingi sana. Kuanzisha utengenezaji wa silaha, kuanzisha utengenezaji wa vinywaji mbalimbali, kuanzisha na kuendeleza utengenezaji wa satellite mbalimbali. Yote ni mafanikio ya Irani katika siku za hivi karibuni. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.